Naam, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya Jumapili ya tarehe 17 ya mwezi wa saba. Leo tutakapomzungumzia Cristiano Ronaldo, Pep Guardiola, lakini pia Alexander Zinchenko, Jules Kounde, Erik ten Hag, Anthony Gordon, Japhet Tanganga na wengine wengi katika siku hii ya leo. Mkurugenzi wa michezo wa Bayern Munich Hassan amesisitiza tena msimamo wa klabu hiyo ya Ujerumani kuhusu mshambuliaji Mreno na wa Manchester United Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 kwa kukataa uwezekano wa kumnunua mshambuliaji huyo wa Manchester United na Ureno ambaye anahusishwa pia na klabu ya Saudi Arabia pamoja na Chelsea. Lakini Manchester City hawana nia ya kumuuza kiungo wa kati wa Ureno Bernardo Silva kwa Barcelona msimu huu wa joto, huku meneja Pep Guardiola bado akimtazama mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 kama sehemu muhimu ya mipango yake ya msimu unaokuja, hivyo sio rahisi kumuondoa. Arsenal wamekubali mkataba wa pauni milioni 30 kumsajili beki wa kushoto wa Ukraine Alexander Zinchenko mwenye umri wa miaka 25 kutoka City, huku masharti binafsi bado hayajakamilika. Chelsea itamnunua beki wa kati wa Sevilla na Ufaransa Jules Kounde mwenye umri wa miaka 23 baada ya kushindwa kuafikiana na Manchester City kwa ajili ya kumnunua mlinzi wa Uholanzi Nathan Ake mwenye umri wa miaka 27. Meneja wa Manchester United Erik ten Hag ameuambia uongozi wa klabu hiyo kuendelea na majaribio yao ya kumsajili kiungo wa kati wa Mholanzi FRenkie de Jong mwenye umri wa miaka 25 kutoka Barcelona hata kama hajajiunga nao mwanzoni mwa msimu wao tarehe 7 Agosti. Ni ngumu pia kumpata FRenkie de Jong kwa sababu yeye mwenyewe hana nia ya kujiunga na Manchester United. Everton wameanza mazungumzo juu ya mkataba mpya na mshambuliaji wa Uingereza Anthony Gordon baada ya kukataa ofa ya pauni milioni 35 kwa mchezaji huyo mwenye miaka 21 kutoka Newcastle United. AC Milan wako kwenye mazungumzo na Tottenham kuhusu kumsajili beki wao Mwingereza Japhet Tanganga mwenye umri wa miaka 23. Barcelona wamemtaja De Jong kwenye kikosi chao kwa ajili ya ziara ya kujiandaa na msimu mpya nchini Marekani. Juventus wanawasiliana na Atletico Madrid kuhusu kumsajili mshambuliaji wa Hispania Alvaro Morata mwenye umri wa miaka 29 ambaye alirejea katika klabu hiyo ya Hispania msimu huu wa joto baada ya kumalizika kwa muda wa mkopo wa miaka miwili katika klabu ya Serie A. Paris Saint-Germain wameungana na Barcelona katika mawindo ya kumsajili kiungo Mwingereza Carney Chukwuemeka kutoka Aston Villa. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 18 aliachwa nje ya kikosi cha meneja Steven Gerrard kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya nchini Australia huku kukiwa na mvutano wa kandarasi. Beki wa Manchester United Mwingereza Phil Jones mwenye umri wa miaka 30 analengwa na mchezaji mwenzake wa zamani na mkufunzi mpya wa DC United Wayne Rooney.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Leeds United wako katika hatua ya juu katika mazungumzo na mshambuliaji wa Uingereza Joe Gelhardt mwenye umri wa miaka 20 kuhusu kuongezwa mkataba.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Marseille wanajaribu kumsajili beki wa pembeni wa Lens Jonathan Clauss, huku Chelsea na Manchester United wakimtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29. Atletico Madrid pia wanamtaka mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa. Nottingham Forest wametoa pauni milioni 10 kwa Middlesbrough kwa winga Marcus Tavernier, wakati Bournemouth pia wamewasilisha ombi la kumnunua Mwingereza huyo mwenye umri wa miaka 20 na. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media na karibuni wakati mwingine. Asante.